We, nasikia nikiumia roho. Kai, aki tukishindwa, sijui nitafanya nini?
Hii siasa ya 2017 ilinifunza mambo mingi.
Maneno gani tena?
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali.
Sasa niweke wapi mkuu?
Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election nakwenda. Sawa sawa.
Ah, mimi sikuamini. Hebu nifanye nikuamini.
Kwa sababu kama kuna mtu anafaa kuhangaika na kukasirika ni mimi. Imagine tumepiga kura ya rais tukashinda free. Kotini ikasema turudie. Nikazunguka kaunti 19 kuombea Uhuru kura. Na ule mtu ametuhangaisha hapa ni Raila. Handshake ikafika nani? Hey, Raila sasa ndio ako bedroom State House. Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini? Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono.
Hata nimeachana nayo.
Upepo ikielekea huko chini, wacha iende. Ikirudi kuelekea huko juu, wacha iende. Ikienda north, wacha iende. Ikienda south, wacha. Ikirudi ikupate wewe ukiendelea na kazi yako. Ama namna gani? Tumekubaliana?
Nimeachana nayo kabisa.
Sasa hii siasa usiweke kwa roho tena na isikupatie pressure. Fanya kazi yako na ulale vizuri.
Hapo ni kama uko right.
Mimi sasa hata mimi siku hizi hainihangaishi. Handshake isikuwe handshake, referendum isikuwe, mimi siku hizi nalala.
Ah, nishasikia.
Eh?
Sasa nikuulize, ukiweza enda State House upatane na Raila, unaweza tu?
Hey, uniambia sasa wewe ulikuwa unatukana mimi. Si nitaanza kutafuta corridor ya kuingia State House ndio apite. Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache. Hakuna haja ya kufanya siasa ya chuki. Watu wafanye tu siasa, kura ipigwe, ukimaliza pumua moja, siasa imeisha, 2027 ingine ikuje. That is how we want to proceed.
Na ni kama uko na experience.
I'm telling you, I'm not the most experienced politician. Lakini kwa hii muda kidogo mmenipatia nafasi, nimeona mambo mengi sana kwa siasa. Na kuna mambo mnaona hapa kwa TV mbele, lakini ile mambo iko nyuma ya TV ni mingi kuliko iko mbele kwa TV.
Serious?
Hata mkiona watu wakigombana huko, jioni unasikia mtu anapigwa simu, si ukuje dinner. Na atakuja, na mchana ile mambo ilikuwa inaendelea kwa TV mbele ni tofauti. Usiku unasikia mtu anaambia my wife ametengeneza dinner. Na wewe unashikwa na pressure hapa. Wachana na hiyo maneno.
Aki nimeachana nayo.
Be peaceful.
Ama unaonaje Khalwale?
Khalwale kalamba, Khalwale kalamba, eh yeah, Khalwale kalamba.
Kwani huyu ni nani? Namuuliza swali na ako zake.
Ni yule jamaa wa mabangi.
Gai.
Anavuta bangi.
Mimi sivuti bangi. In fact, I go to church.
Na mbona unaimba nikikuuliza swali?
Kichwa yangu haifanyi vizuri.
Kichwa imeharibika.
Allah. Nimekasirika sana.
Allah. Allah.
Hey, pastor, umenyamaza sana. Kwani ulienda wapi?
Mimi ni mkulima, ninalimaga. Hapa kuna mahindi karibu gunia 900. Nangojea bei ipande pande. Na bodi nangojea kiumane umane umane kidogo, nigoge watu 4000 per bag. 4000 per bag.
Wewe hujasikia unga imeshuka bei? Sasa inabidi upande bangi na uuze bangi.
Mimi siuzi bangi.
Lakini bangi ni kitu ya maana, maanake tukiwa nayo watu hawatakuwa na njaa. Kenya tuko na 44 million people. Ikiwa gunia moja ni 3.4 million, 3.2 million US dollars. Tukiuza magunia 1,000 ya bangi, si kila Mkenya atakuwa na milioni kwa mfuko. Hata kwenda kukopa tena.
I love the way you are thinking.
Mnipigie tu makofi.
Makofi.
No.
Takuwa na bangi mingi tunauza, kila mtu ako na shamba yake. Unaweza hata kupanda bangi hapa kwa nyumba.
Katika nchi ya nani?
Unaweza hata kupanda maua. Hii maua yenye inapandwa City Council hii yote sijui ni ya urembo. Hiyo yote itakuwa ni bangi.
Ah, Ruto. Ama ukishinda, si tupande bangi Kenya?
Hapana, hii haitakuwa nchi ya reggae na bangi. Hapana.
Nyinyi mnauza condom, mnaiba pesa ya KEMSA.
What?
Mnaiba, mnauza bangi, mnauza condom. Mimi siuzi condom.
You get it?
Hey, Wajackoyah, ni kama uko peke yako. Hebu support hii idea yako ya bangi.
Lakini hiyo bangi tunataka tuitengeneze iwe ni dawa ya kutibu kansa.
Bangi utavuta siku hiyo hiyo na ulewe.
Na nitavuta zaidi.
Punguzeni bangi.
Wewe ndio unavuta bangi tu.
Na yeye ndiye atakuwa chairman wa bangi committee.
Hiyo ni ndoto ya mchana na ulevi.
We, Atwoli. Unaona mtu akishinda hii election?
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
70 years old man.
Wanajaribu kusijui kutafuta njia, hakuna, imeisha.
Otherwise.
Ruto, 2010 ukishinda utaimba song gani?
Kama kuna wimbo tutaimba ni ile ya Kigosho.